Asifiwe. Nawapenda. Mungu ni mwema. Nisameheni tu kwa kuchelewa, ni majukumu ya familia. Baba nashukuru, mama nashukuru, wana maombi nashukuru, wana Mispa wote nashukuru. Bwana Yesu, asante kwa kibali chako. Mungu, naliinua jina lako na kulibariki. Wewe ni Yehova, wewe ni Mungu, haubadiliki wala haufananishwi na lolote lile. Ninakuinua, ninakubariki. Asante Yehova Shama, asante Yehova Yire, asante Shalom, asante Mungu ambaye upo na utakuwepo na utaendelea kuwepo milele na milele, mwanzo na mwisho ni wewe. Nalitukuza jina lako babangu, nalihimidi jina lako babangu. Asante mfalme na mfalme, asante kwa kibali chako. Ninakubariki na kukutukuza Baba. Amen. Somo letu la leo tunalipata katika Luka 19 mstari wa 12 hadi 28. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mko sawa? Roho Mtakatifu afanye kazi. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hadi nitakaporudi. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru watu waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako nimeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vyema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako nimeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe huwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Mstari wa 28. Na alipokusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda hekaluni. Amen. Hili somo la mtu anaye, hili somo kwanza lina kitu kinachoitwa uaminifu. Yaani linafananishwa na uaminifu. Katika hao watumwa wapo watu, kuna mmoja ambaye hakuwa mwaminifu. Haleluya. Na huyu mtu anayeitwa Kabahila, enzi zile wakati mimi nasoma, mimi namfananisha na mnyonyaji. Haleluya. Na tunaambiwa ya kwamba aliondoka akaenda mji wa mbali ili kujitafutia ufalme. Ufalme tunaufananisha na mamlaka. Amen. Ufalme tunaufananisha na mamlaka. Wapo watu wako hapa. Bwana Yesu ni mtu ambaye ana mamlaka. Ametugawia hata sisi kuwa na mamlaka kukanyaga, kuua na kuharibu ambacho unakiona sio sahihi kwako. Amen. Mwanadamu umepewa mamlaka ya kuharibu, kuua na kuharibu kilicho karibu na wewe. Sema sisi tunakuwa na hofu. Ondoa hofu na mashaka. Wewe ni mtu mkubwa, ni mtu uliyepewa mamlaka. Usikubali kushuka. Wewe sema mimi ni wa juu. Mwaka huu sema mimi ni wa juu.
Mimi ni wa juu. Mwaka ambao umeisha mwezi wa 12 kuingia Januari, mtumishi alitutamkia akasema, maadui zako watachapwa fimbo 7. Na wewe unatakiwa usimame uchape 7. Sema nachapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mene, mene, tekeli na peresi. Mfalme wako umekufa. Amen. Basi sasa huyu mfalme huyu Kabaila anasema alienda katika nchi ya mbali ili kujitafutia ufalme, yani kujitafutia mamlaka. Wakati huo ukumbuke huyu Kabaila alikuwa na watumwa. Akaita watumwa wake, kila mmoja akamgawia alichokuwa nacho. I don't know kama alipewa labda huyu akapewa labda mafungu 10, huyu mwingine akapewa mafungu 10, huyu mwingine naye labda akapewa mafungu 10. Yule aliyekuwa mwaminifu wa kwanza alivyorudi akarudisha mafungu 10 zaidi, na yule wa pili akarudisha tena mafungu 10 zaidi. Yule wa tatu akaja na ile ile. Yeye hakuwa mwaminifu. Sio kwamba hakwenda kuizalishia, alienda kuizalishia, lakini kwa vile sio mwaminifu akarudisha jinsi ilivyokuwa. Tena bado naona kwamba tu ni mwaminifu, kwa sababu mwingine angeondoka naye wala asingeirudisha, lakini akarudisha ile ile aliyopewa. Wale wawili wakarudisha zaidi na zaidi. Basi Kabaila akasema yule aliyeleta zaidi, alafu yule watatu ambaye alirudisha ile ile, akasema mnyang'anyeni, mpeni huyo wa kwanza ambaye alirudisha tena zaidi. Amen. Nyie ni waaminifu. Ni mara ngapi kwenye mafungu ya 10 mnakula? Tena huu mwaka na hii Januari ndo kabisa shetani anakusemesha, anakuambia unapata labda ni 10,000, unapata labda 100,000 kwenye mshahara wako, unabaki ukisema shetani anaanza kukusemesha, jamani hata ada sijalipa, oh mara kodi ya nyumba sijalipa. Unaanza kusema nini? Badala ya kwenye laki unatoa 10,000, unasimama nayo unamwambia Bwana Yesu, sasa hii ndio sadaka yangu ya fungu la 10, naenda nayo mbele za Mungu. Unanisikia? Sadaka ya fungu ina maongezeko. Sadaka ya fungu la 10 inasimama kwenye ulinzi. Sadaka ya Mungu inaongeza maongezeko yako. Na isitoshe sadaka ya 10 ukisimama nayo inasimama kwenye mtaa unaoishi, inasimama kwenye kijiji unachoishi. Unaweza ukasimama na fungu la 10 ukainenea, ukashangaa mtaa wako ukapona, kijiji chako kikapona, ndugu zako wakapona, wazazi wako wakapona. Haleluya! Hey, asante Yesu, ribosika rindarabosai. Ni wewe Yesu. Haleluya!